Hapa tena tuko tunaendelea na ziara, tuko jimbo la Bumbuli. Jimbo hili linaongozwa na Mheshimiwa January Makamba, mbunge wa Bumbuli, waziri wa nishati. Niendelee kusema kwamba serikali yetu kwa mara nyingine tena imefanya maajabu katika jimbo hili, kwa sababu tangu jimbo hili linaanzishwa, ambayo ilikuwa sehemu ya jimbo la Lushoto, kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania wanabumbuli wamepata lami ya kilomita 1. Hii ni historia. Na nimeambiwa kuna harusi imefanyika juzi hapa, badala ya kwenda kupiga kwenye garden, sasa hivi wanapiga picha kwenye lami kwa sababu hawajawahi kuona. Yaani kitu cha ajabu. Maharusi wamekuja na masuti yao na mashela hapa kabisa. Kwa hiyo Bumbuli sasa walikuwa wanaenda Lushoto kupiga picha kwenye lami, lakini sasa hivi hawaendi tena. Kwa hiyo sisi tunaendelea kushukuru serikali ya Samia Suluhu Hassan na kupitia wabunge wao ambao kwamba wameleta fedha. Kwa hiyo tuna kilomita 1, na mwaka huu kwenye bajeti ya mwaka huu Bumbuli tena ina kilomita 2 za lami. Kwa hiyo nina imani kwamba mpaka ifike 25 sehemu kubwa ya mji wa Bumbuli kama ulivyo utakuwa umetakatishwa na lami. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais, na Mungu amjalie afya njema, aendelee kupiga kazi yake na wananchi hao ambao wanaendelea kumwombea kwa sababu ya kazi inayofanyika katika majimbo haya.
Kimsingi unapofika wakati wa uchaguzi, Mheshimiwa mbunge amekuwa akiahidi mambo mengi, na moja ya sehemu ya ahadi zake ni pamoja na kugeuza mji wa Bumbuli kuwa na barabara nzuri. Kwa hiyo baada ya serikali kutoa milioni 500 ambazo zingeweza kutumika kwenye ujenzi wa barabara ya lami, miji ni mingi, upo mji wa Soni, Ugwashi, lakini kwa kuzingatia kwamba hapa ndio makao makuu ya jimbo la Bumbuli, Mheshimiwa alitoa maelekezo kwamba ni lazima barabara hii ijengwe kwa kiwango cha lami ya kutoka pale bondeni kupita kwenye mji huu kwenda mpaka hospitalini. Isipokuwa katika utekelezaji wa huu mradi, kwa kweli baadhi ya wananchi wamekuwa wakifika ofisini, walichokuwa wanalalamikia wananchi zaidi ni kuhusiana na kukosa uelewa kwa namna hii lami ilivyokuwa imewekwa.
Kwa kweli ninafurahi sana, mji wetu umepambwa. Kama umepambwa, tumshukuru mama, kwa sababu hata marais wetu waliopita hatujapata lami, lakini leo tunaona raha, tumepaka bajaji, ukienda hospitali kwa raha, ukikaa kwa raha. Bali tunachokiomba tu wasiondoke kwanza, wamalizie haya maeneo yaliyoko hapa wayajazie, kwa sababu lami yetu imebeba. Kwanza lami iliyotengenezwa ni lami ambayo ni stili sana kwa kweli, tunaiona hivi, lakini lami ni stili, imebandikwa sana. Sasa tunachokiomba, kwa sababu ameibeba haya maeneo, tusiwe na mabonde hapa, maana ndio tunategemea mikutano, tunategemea magulio. Kwa hiyo watengeneze vizuri ili tuwape shukurani, wakiondoka wajue kwamba Bumbuli tumeitengeneza.
Huu mradi ni wa kilomita 1 na mpaka sasa hivi umegharimu karibu milioni 400 na kitu hivi, na mpaka hatua tuliofikia ni hatua ya mwisho sasa. Tunafanya tu touching sehemu za pembeni ili ukae sawa sawa. Basi hapa sasa tumefikia kiwango cha mwisho, kwa sababu hii mara ya kwanza unapofanya first seal unaweka lami ya kwanza, awamu ya kwanza, unakuja unaweka kokoto za half inch, unaweka awamu ya pili, unakuja unaweka hizi kokoto za milimita 10 ambazo kuja kufanya compaction, baadaye jua linapowaka hii ina bind. Kwa hiyo inakuwa hapa ni awamu ya mwisho tayari umeshamaliza.
Unazungumzia mtaro, alafu maji mnavukaje sasa?
Hapa inakwenda moja kwa moja hivyo.
Kuna culvert au yanaenda hapo?
Hapa.